Nichukue fursa hii kuwapongeza sana. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anafuatilia kwa karibu sana matokeo ya timu zetu ambazo zinafanya vizuri katika michezo ya mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan niwapongeze sana. Na lazima tukiri kwamba sisi tuliokuwa huku nje hatukutamani mchezo uishe, kwa sababu namna ambavyo mchezo ulivyokuwa unakwenda, na tunaamini yale mawazo yetu basi utayabeba utayapeleka huko, hasa namna huku mwishoni mambo yalivyokuwa yanakwenda vizuri zaidi. Lakini lazima tukiri kwamba wachezaji mmejitoa na mchezo kwa kweli inaonyesha kabisa kwamba taifa letu limepiga hatua sana katika mchezo, hasa katika timu zetu hizi ambazo zinashiriki kwenye mashindano ya kimataifa kama haya. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais niwapongeze, lakini kwa niaba ya wanamichezo wote kama waziri kwenye tasnia hii ya michezo nawapongeza na ninawaomba sana. Hatuna sababu kwa nini tushindwe. Niwaombe sana. Huu mwanzo tulioanza nao twende nao mpaka mwisho. Kwa mwaka huu tunataka timu zetu zote zinazoshiriki kimataifa zifanye vizuri. Hasa timu hizo ambazo zimebaki basi zihakikishe zinafanya vizuri. Na mimi ninaamini kwamba uwezo mkubwa mnao. Tukiamua kujituma uwezo tunao. Kwa hiyo hatuna shaka kwamba timu hii itafanya vizuri kwa sababu kwanza mna uwezo na mna uzoefu mkubwa kwenye mashindano ya kimataifa. Hamna sababu kwa nini mshindwe. Kwa hiyo tunaomba tufanye vizuri, lakini kila mmoja ni shahidi kwa namna ambavyo mpira unavyokwenda na watu wanavyotufuatilia kwenye television mataifa mbalimbali. Kuna mataifa zaidi ya karibu 10 ambayo wanaangalia mpira wetu. Tunaona kabisa kwamba hata mataifa ya Ulaya sasa yanavutiwa na soka ya Tanzania.
Especially Simba.
Tujipige makofi mengi.